Huu si ujanja wetu isipokuwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swala na salamu zimwendee kwa wingi kiongozi wetu, kipenzi chetu, mwokozi wetu, tumaini letu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyekuja kuwatoa watu kutoka katika viza vya ujinga na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu na imani. Ama baada ya hayo, nitumie sasa fursa hii kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea. Ndugu Waislamu, kila kitu kina malengo, kila jambo lina malengo. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumuumba mwanadamu alikuwa na malengo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kuridhia Uislamu ndio uwe mfumo wa maisha yetu pia na malengo, na ndilo ambalo kubwa tutakalokumbushana leo insha Allahu Ta'ala. Ndugu Waislamu, malengo ya Uislamu yako mengi na ni dini ambayo Muislamu unatakiwa ujifakhiri nayo. Kama yuko Muislamu anajikuta yeye ni dhalili, anajiona si mtu katika watu, utaratibu, mipango na mifumo yake haiko sawa, hali ya kuwa aliyemuumba amemridhia Uislamu ndio uwe mfumo wa maisha yake, huyo bado hajauelewa Uislamu kweli wa kuuelewa. Hakuna mfumo mzuri wa kimaisha kufuata kama Uislamu. Ni dini ambayo imezingatia utu na heshima ya mtu. Ni dini ambayo inayotambua kila harakati za mwanadamu na zikamwekea utaratibu na mifumo namna gani aishi katika hii dunia bila ya kuathiri mifumo ambayo pengine itakuwa imetengenezwa isiyoachana mbali na utaratibu na mifumo ya Kiislamu. Sayyiduna Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda, mmoja katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipata kusema ya kwamba nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami, sisi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametutukuza kupitia Uislamu. Famahma btaghaina al'izzata dunahu adhallana Allah, tukitafuta utukufu kinyume na Uislamu Mungu atatudhalilisha. Kwa hivyo, ili iendelee kubaki heshima yetu katika jamii, heshima yetu katika dunia, ni lazima tufuate utaratibu na mifumo ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia pale aliposema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu neema zangu, wa raditu lakumul islam dinan, na nimeridhia Uislamu ndio uwe mfumo wa maisha yenu. Sasa Uislamu una malengo kama tulivyosema, kila kitu kina malengo yake. Lengo la kwanza katika hayo malengo mengi ya Uislamu ni takwinu al-alaqa baina al-makhluqi wa khaliqi. Uislamu umeletwa katika jumla ya malengo yake ni kumpa nafasi mwanadamu kutengeneza uhusiano wake mzuri kati yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, pita njia ya Kiislamu. Na anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi wanadamu Kupitia mfumo huu wa Uislamu ni sisi kutambua kwamba yeye yupo, ana uwezo usioshindikana, kila kitu ni muweza. Ukilifahamu hilo, ukaliamini hilo, maisha yako ya ukawa unaishi kwa mfumo na utaratibu huo, ukielewa na kuamini kwamba juu yako ziko nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguvu ambazo zina uwezo wa kukukinga na chochote, nguvu ambazo zina uwezo wa kukupa chochote unachokitaka pale tu atakapoamua. Maana yake utaishi katika hali ya raha, wala hutapaparika katika hii dunia, ukiamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Na Uislamu umetupa njia ili mambo yako yaende sawa, ili ufanikiwe, ni lazima uwe na mahusiano mazuri kati yako na mwenye dunia hii ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hivyo utakuwa unachekesha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiweka wazi, amesema man taqarraba ilayya bishibrin. Huu ni ukubwa wa Mungu na uwezo. Man taqarraba ilayya bishibrin, yeyote atakayejikurubisha kwangu akajipendekeza kwangu kwa shibiri moja, taqarrabtu ilayhi dhiraa, mimi nitajikurubisha kwake kwa dhiraa moja, manake nitakuwa karibu mno. Waman taqarraba ilayya dhira'an, na yule atakayejikurubisha kwangu akajipendekeza kwangu akaniamini kwa dhiraa moja, taqarrabtu ilayhi baa, mimi nitajikurubisha kwake kwa pima moja, nitakuwa karibu zaidi kuliko yeye alivyokuwa karibu na mimi. Waman atani yamshi, na yeyote atakapopatwa na changamoto, akishikwa na shida, akawa na tatizo lolote, akawa ananijia hali ya kuwa anatembea kidogo kidogo, ndio anakuja kwangu ili nimtatulie shida yake. Muda wa kuwa ameshaelewa mtatuzi wa shida hiyo ni mimi Mungu, ataituhu harwala, mimi nitamjia huku nikimkimbilia. Yesi anakuja kidogo kidogo taratibu, Mungu anasema atakuja kwako, anakimbia ili kuja kukutatulia hiyo shida ambayo wewe umeamini mtatuzi wa changamoto hii si mwingine isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiliamini hilo katika haya maisha hutakuwa na shida yoyote. Kwa hivyo Uislamu unatutaka tutengeneze uhusiano mzuri kati yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na viko vitu vingi vya kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu. Miongoni mwa hivyo ni ule utaratibu ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba katika siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawatuma malaika na madaftari, wanakwenda katika misikiti inayoswaliwa salatul Jumaa, wanasimama kwenye milango mapema tu, kila anayeingia jina lake linaandikwa katika hilo daftari. Haya maneno anayasema Mtume Muhammad. Anayeandika majina ni malaika. Wametumwa na nani? Wametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaandikeni hayo majina ya kila anayeingia msikitini kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Majina yanaandikwa. Khatibu akianza kutoa hutuba, wale malaika yale madaftari wanayafunga. Ile alhamdulillah, malaika wanafunga madaftari, kisha na wao wanasikiliza hutuba kama hivi wanavyosikiliza. Atakayekuja baada ya hutuba kuanza haandikwi kwenye lile daftari, manake ofa hiyo imempita. Wakimaliza kuswali, wale malaika wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, kazi uliyotutuma majina ni haya, fulani bin fulani, fulani bin fulani, fulani bin fulani, wa mwisho alikuwa fulani bin fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika, ishhadu, shuhudilieni, anni qad ghafartu lahum, mimi nimewasamehe dhambi zao zote, hawana dhambi.
Kabla ya hutuba kuanza. Na mja ukifikia hatua huna dhambi, manake wewe ni walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni rafiki wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faya ajaban, mshangao ni kwamba tayari ofa hii imekwisha tangazwa, ipo baina yetu, lakini anatokea Muislamu pia hii ofa anaikosa. Swala ya Ijumaa ni wiki mara moja. Unaweza ukatengeneza mipango yako kwa muda wa siku 6. Ikifika Ijumaa, hebu acha na mambo yote. Wazee wetu zamani walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa kuithamini Ijumaa, na mpaka wakatengeneza misemo na mpaka leo tunaitumia katika maisha yetu. Nguo ya Ijumaa inatayarishwa Alhamis. Maana yake nini? Fanya mambo yako yote, lakini siku ya Ijumaa sio siku ya kuichezea. Ofa kama hizi ambazo zimetangazwa, hebu zipapanie, ziwanie, uzipate, ziwe zako. Wiki hii umesamehewa dhambi, wiki ijayo unasamehewa dhambi, na kila Ijumaa unasamehewa dhambi. Wewe utakuwa ni mtu wa namna gani? Maana utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo katika wewe kujisafisha na ule kutengeneza uhusiano wako kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha mambo matatu kwenye mambo matatu. Yuko mtaalamu mmoja anasema, inna Allaha akhfa thalathan fi thalathin, Mungu ameyaficha mambo matatu kwenye mambo matatu. Akhfa ridahu fi ta'ati. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameificha radhi yake kwenye toa yake. Yaani ukitaka kuridhiwa na Mungu, wewe mtii katika yale aliyoyaamrisha. Siku ya Ijumaa fika mapema, ofa hiyo aliyoitoa malaika wameagizwa wakafanye, wewe huikosi. Kila Ijumaa unaipata na unaimiliki. Hapo utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukipata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utake nini katika hii dunia kisha wewe usilipate? Inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mungu ana watu katika hii dunia wakitaka jambo watu hao, na Mungu anataka hilo hilo. Mungu yuko tayari kubadili maamuzi yake kufuata maamuzi yako kutokana na uhusiano wako ulivyoutengeneza kati yako na yeye Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anaacha lile la kwake. Hujawahi kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha hukumu na kulipangilia, kuna mtu fulani akikuroga uchawi ukupate. Hilo Mungu kashaandika. Ukirogwa na uchawi fulani ukupate, na kweli umepatwa na uchawi, umerogwa, nyingi limekuingia vizuri, lakini kuna mtu ana uhusiano mzuri na Mungu, lile tayari Mungu kashaamua ukupate, umekupata. Kuna mtu ana mahusiano mazuri na Mungu, Mungu anamwambia Mwenyezi Mungu, ondoa uchawi. Kweli Mungu anaondoa. Inna lillahi ibadan idha aradu arada. Katika hii dunia Mungu ana watu wakitaka jambo watu hao, na Mungu anataka hilo hilo. Kwa nini inafikia hivyo? Ni kwa sababu ya uhusiano mzuri kati ya huyu mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha akhfa ridahu fi ta'ati, Mungu ameificha radhi yake kwenye toa yake. Lolote unaloliona hili ni la kumtii Mungu, wewe lifanye, basi utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala Mungu haangalii udhaifu wako, haangalii mavazi yako, haangalii personality yako, haangalii chochote. Anachoangalia ni moyo wako unafungamana vipi na yeye Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika mambo ya riziki, usiamanike kwa riziki, usipaparike kwa riziki, ukifahamu inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wallahi, ikifikia mahala ukifahamu kwamba hata riziki ninayokula inatoka kwa Mungu, katika hii dunia wala hutapata shida. Umekwenda kwenye hitima, kwenye harusi, kwenye maulid, kwamba lete lete, ukaamanika nitakosa. Hapana. Yaani ukiamini kwamba Mungu hawezi kuinyima riziki aliyoiandika kwangu. La takhda'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ad-din. Lan yaqdira al-'abdu an yu'tika khardalatan illa bi'idhni alladhi sawwaka min tin. Riziki unayoipata yote inatoka mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna Kiumbe mwenye uwezo wa kukupa chochote ila kwa idhini ya yule aliyekuumba, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukilifahamu hilo, wallahi kila jambo katika hii dunia kwako litakuwa hayyin, ni jepesi, na utaishi maisha mazuri bila ya mawazo, bila ya fikra wala utaratibu wowote wa kufanya wewe ukufanye uwe bize kiasi ambacho ukamsahau mpaka Mungu, eti kwa sababu ya riziki. Kila kitu kiko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Indahu khazainul ardh, hazina za ardhi zote ziko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kiasi cha kumwambia Mungu fungua hapa, anafungua. Na ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata jamii iliyokuzunguka itakuona ni mtu wa ajabu. Qulubul arifina laha uyun tara ma la yura linnadhirina wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamin. Nyoyo za wacha Mungu zina macho, zinaona vitu ambavyo havionwi na macho ya kawaida, na nyoyo hizo zina mbawa, zinaruka, zinakwenda mpaka katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inafikia mahala umekaa na mzee ambaye ana uhusiano mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengine ni babu yako au nani yako, anakwambia nenda stendi kampokee mjomba wako, ana mizigo. Hakuna simu wakati huo, hakuna chochote, na ukienda unamkuta kweli mjomba wako katoka Mchukwi na mapakacha yake ya embe na nazi, unamkuta gengeni pale anasubiri wapi aende, wewe unakwenda kumpokea. Taarifa amekupa yule mzee aliyetengeneza uhusiano mzuri yeye na Mungu. Ukitengeneza uhusiano mzuri wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema atakuwa macho yako unayotazamia, atakuwa mkono wako unaoshikia, atakuwa sikio lako unalosikilizia, atakuwa mdomo wako unaosemea. Kila unachokifanya kina mamlaka na kumilikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilipata kusema siku moja, kulikuwa na mcha Mungu mmoja anaitwa Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar aliingia pale Basra, kulikuwa na ukame wa mvua. Ilipofika salatu dhuhuri, watu waliingia msikitini kwa ajili ya kuswali, na kiongozi wa mji ule akasema tukimaliza dhuhuri tusiondoke, tuombe dua mpaka Mungu alete mvua. Kutoka dhuhuri ikaomba dua mpaka alasiri, hakuna mvua ilionyesha. Na Malik ibn Dinar anashuhudia na ameshiriki kwenye hilo tukio, anaona watu wanavyofanya. Kutoka alasiri mpaka magharibi hakuna mvua, ikaombwa magharibi mpaka isha hakuna hata tone lilionyesha. Mwisho wa siku imamu akatangaza, jamani, leo tuishie hapa, tutali haya. Huyu atakuwa na siri. Akamfuatilia usiku, akaona anaingia katika mji wa mtu mmoja maarufu, muuzaji wa watumwa kipindi hicho, na yeye yule mtu kumbe ni mtumwa. Kuna kibanda akaingia, Malik akaweka alama, akarudi msikitini asubuhi, akamfuatilia, akaenda mpaka kwa muuza watumwa, akamwambia nahitaji kununua mtumwa. Akamtaka mtumwa wa kilimo, wa kubeba mizigo, wa ulinzi. Akasema nataka mtumwa tu. Wakatolewa mabausa wenye nguvu, wenye uwezo. Akaambia wote siwataki, hakuna mwingine zaidi ya hawa. Akasema hamna, lakini anaona kuna kibanda fulani, akasema humu hamna mtu, asema yumo, lakini wa humu la yuslih, hafai kwa chochote, ni dhaifu, yani hafai kwa lolote. Asema hebu namuomba. Akatolewa faida, akamuona yule mtu wa jana, asema huyu ndo nataka nimnunue. Akaambia nataka ununue huyu ili ukanitangazie kwamba nimekufanyia ghishi, nimekuuzia kanyanga. Ukitaka mtumwa wa kazi ni hawa, huyu hafai kwa lolote. Anasema mimi ndo nataka. Akaambia basi toa hela yote unayotaka. Akatoa, akamchukua, akaondoka naye nyumbani kwake, akampa chakula. Wakati anakula yule mtumwa akamuuliza Malik ibn Dinar, limadha ishtaraitani, kwa nini umeninunua wakati pale kuna watu wana nguvu, majasiri kuliko mimi, mimi ni dhaifu, kwa nini umeninunua mimi? Sasa uzalendo ukamshinda, akaambia jana uliingia msikitini usiku ukasema 1 2 3, mvua ikanyesha. Yule mtumwa akashtuka, Akasema umeniona kwa macho yako? Asema nimekuona kwa macho yangu haya mawili, nimekuona, ni wewe. Kwa hivyo mimi nimekununua, wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Yule bwana akaanguka chini, yule mtumwa kapeleka paji lake la uso chini kwa kusujudu, na sijda yake ilikuwa ndefu sana, mpaka Malik akawa na wasiwasi, ikabidi apeleke na yeye sikio lake asikilize anasema nini. Maneno aliyoyasikia Malik ibn Dinar yakitamkwa na huyu bwana, anasema ya alima sirri inna sirra qad dhahara, ewe mjuzi wa siri, siri yetu ishafichuka. Fala utiqu hayatan ba'da mashtara, kwa sura hii siwezi tena kuishi baada ya kujulikana mimi ni nani, siwezi maisha haya. Basi pale pale anamaliza hilo neno, Mungu anaichomoa roho yake, kafa. Kwa maneno mawili tu, ukitengeneza uhusiano wako mzuri kati yako na Mungu, chochote unachokitaka katika haya maisha wallahi yanakuwa. Takwinu al-alaqa baina al-makhluqi wa khaliqi, kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili katika malengo ya Uislamu ni takwinu al-alaqa baina al-makhluqi wa nafsihi, ni kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na nafsi yako. Wewe mwenyewe jitengenezee uhusiano mzuri. Ni nani katika jamii? Heshima yako unaitunzaje? Unaishi vipi na watu? Niwape mfano. Hakuna asiyejua katika haya maisha matatizo kaumbiwa nayo mwanadamu, na matatizo yana aina nyingi. Kuna tatizo la njaa, na hakuna mtu ambaye halijawahi kumfika tatizo la njaa kwake. Likikufika tatizo la njaa, tambua utatuzi wa tatizo hilo ni njia tatu tu ndio utatuzi wake. Ukitaka kuondoa tatizo la njaa kwenye familia yako, tumia njia tatu. Njia ya kwanza ni kuiba, kuwa mwizi. Njia ya pili kuomba, kuwa ombaomba. Na njia ya tatu, fanya kazi ili upate kipato kutatua tatizo lako. Kujitengenezea uhusiano mzuri kati yako na wewe, chagua njia iliyo bora na nzuri ambayo wewe itakuletea ufanisi mzuri na heshima katika jamii. Ukiona kuiba ndiyo njia nzuri, lakini jiulize, ukikamatwa na wewe unaswali hivi, jamii itakuelewaje? Ukiwa ombaomba, mtu wa mizinga, kila wakati unaombaomba, ukimwona huyu umemuomba, yule umemuomba, watu wakikuchoka, hali yako itakuwaje? Lakini ukiamua sasa kuchukua hata kamba yako, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, li an ya'khudha ahadukum ahbula, kuchukua mmoja wenu kamba yake, fayahtatib, akaenda porini akaamua kukata kuni, kisha akazileta mjini, akawa anauza, akapata hela. Khairul lahu, ni bora kufanya hivyo, min an yati nasa, kuliko kuwafuata watu akawaomba, atauhu au manau, wanaweza wakampa au wakamnyima. Wakikupa fabiha wanema, wakikunyima utatengeneza chuki, utawalani watu. Vipi tajiri haitaki kutoa hela kwa nini? Kumbe wewe mwenyewe ni ombaomba. Sasa katika hizi njia tatu, ipi nzuri itakayokujengea utu na heshima yako katika jamii? Ni kuiba, kuomba au kufanya kazi upate kipato kutatua tatizo la njaa? Utaona kufanya kazi ndiyo nyenzo itakayokujengea wewe utaratibu na heshima na utu katika jamii. Kwa hivyo, ili ulete utu wako katika jamii, acha kuombaomba. Hata bwana mkubwa mmoja alisema, la tasalanna bani adama hajatan, usimuombe mwanadamu shida yoyote. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Mungu anachukia ukiacha kumuomba. Wa bani adam hina yusalu yaghdabu, lakini mwanadamu akiombwa ndio anachukia. Ukitaka urafiki na mtu mwenye nafasi, usiombaomba, na atakutangaza kwa watu, shehe huyu, huyu ana shehe au miombi, lakini yule hapa. Sasa kujijengea uhusiano mzuri kati yako na nafsi yako ni moja katika malengo ya Uislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki ya kutekeleza yapendayo Allah na kuyaridhia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr.
Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ittaqullaha ta'ala wa adilu baina auladikum. Tukimalizia hotuba yetu ya pili na lengo moja katika malengo ya Uislamu, baada ya kuona kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na Mungu, kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na nafsi yako, jambo la tatu ni kutengeneza takwinu la alaqa baina al-makhluqi wa ghairihi, ni kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na asiyekuwa wewe. Kila unayemuona sio wewe, tengeneza uhusiano mzuri kati yako na yeye. Hapo ulipokaa mbele yako yuko mtu, nyuma yako yuko mtu, kulia, kushoto, kote kuna watu. Mahala popote utakapokuwepo Muislamu, tambua yuko mwenzako asiyekuwa wewe. Inafikia mahala mpaka mazingira, mpaka wanyama, wadudu, wote hao wamekuzunguka, sio wewe. Ili upate nafasi nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tengeneza uhusiano mzuri kati yako na hao. Na ukitengeneza uhusiano mbaya kati yako na hao, maana yake hutakuwa salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna siku Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, dakhalat imra'atun an-nara fil hirra, kuna mwanamke kaingia motoni, sababu ni paka. Habasatiha, alimzuia yule paka chumbani, hakumwachilia kwenda kutafuta chakula chake, wala yeye hakumpa chakula, hata matat, mpaka yule paka akafa kwa njaa. Kitendo cha paka kufa njaa, Mwenyezi Mungu amekasirika, kwa nini kaua kiumbe changu bila hatia? Kwa kitendo cha kutengeneza uhusiano mbaya kati yako na paka, kiumbe paka, mtu kaingia motoni. Sikwambii ukitengeneza uhusiano mbaya kati ya wewe na kiumbe mwenzio mwanadamu, hali itakuwaje? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba siku moja, atadruna man almuflis, mnamjua mtu aliyefilisika? Wakasema ndio, aliyefilisika ni mtu asiyekuwa na hela wala starehe. Mtume akasema hapana, almuflisu min ummati, aliyefilisika katika umma wangu, man yati yawm alqiyamati bi salatin wa zakatin wa hajjin wa saumin, aliyefilisika ni yule atakayekuja siku ya kiyama kaswali, kafunga, katoa zaka, kaenda hija, mambo yote mazuri kayafanya, wa yati wa qad shatama hadha, lakini atakuja na tatizo kamtukana mtu bila sababu. Kwa hiyo kitendo cha kumtukana mtu ukaamua wewe ni mitusi, tayari kinaporomosha matendo yako yote mengine, kwa sababu ya uhusiano mbaya kati yako na watu. Ukimpiga mtu, ukimdhulumu mtu, ukimwaga damu ya mtu, ukifanya lolote baya. Na hata wale wanaotoa, wanaoshiriki katika utoaji wa ujauzito, na wao wanaingia katika hiyo dhambi kwa namna yoyote, muda wa kuwa hilo jambo halikupita katika mikondo ya sheria. Kwa hivyo inafikia mahala kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na asiyekuwa wewe inakuwa ni moja katika vitu vinavyokupandisha daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yuko mtu kaingia peponi kwa sababu ya mbwa, na ni hadithi maarufu. Mbwa ana kiu ya maji, akamchotea maji akamwekea, kanywa, basi Mungu kamhukumu kwenda peponi. Mbwa kampa maji mbwa, kaenda peponi. Vipi ukimpa maji mwanadamu mwenzako? Kwa hivyo katika malengo ya Uislamu ni kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na asiyekuwa wewe. La tahkiranna man dunaka falikulli shay'in maziya, usimdharau asiyekuwa wewe, kila kitu kina faida yake katika dunia. Na ndio maana katika mambo niliyoyasema mwanzoni kwamba Mungu ameficha mambo matatu kwenye mambo matatu. Ameficha radhi yake kwenye toa, ameficha machukizo yake kwenye maasi yake. Maana yake ukitaka kuchukiwa na Mungu, wewe muasi Mungu tu. Kwa maasi aina yote utachukiwa na Mungu. Lakini la mwisho, akhfa awliyaahu fi ibadi, Mungu kawaficha wapenzi wake, mawalii wake kwenye waja wake. Walii wa Mungu wala huwezi kumjua. Mtume ametupa kanuni, kila wanapokusanyika Waislamu 40 kuna walii mmoja wa Mungu. Hapa leo kuna mawalii wengi. Sasa usimdharau asiyekuwa wewe, pengine huyo unayemdharau ndio walii wa Mungu. Takwinu al-alaqa baina al-makhluqi wa ghairihi, Ili dunia iendelee kukaa salama, ni lazima tutengeneze uhusiano mzuri kati yako wewe na asiyekuwa wewe. Kila unayemuona utamuona huyu ana thamani kubwa sana kwako kuliko wewe, na ukilifanya hilo maisha yatakuwa mepesi upande wako. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuondoshe kila la shari. Mwenyezi Mungu ashushe hikma na busara kwa viongozi wetu wa dini na serikali, waendelee kuyasimamia apendayo Allah na kuyaridhia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وسيدنا عمر بن الخطاب، وسيدنا عثمان بن عفان، وسيدنا علي بن أبي طالب، وغيرهم من أصحاب رسول الله من مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات. اللهم رحمك بالأطفال اليتامى، اللهم رحمك بالأطفال اليتامى، اللهم رحمك بالأطفال اليتامى، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.